Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari moto moto na mbalimbali. Na mara baada ya kusubscribe, basi bonyeza alama ya kengele itakayokujia na pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale ulipo. Nadhani wengi kama tulikuwa tukifuatilia mjadala uliokuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana na imekuwa ni kilio cha wasanii wengi mno wakizungumzia ama wakiweka dhahiri swala la maslahi yao kimuziki ambayo ilikuwa inahusiana na shirikisho la muziki nchini Tanzania la kumteua Steve Nyerere kuwa ndiye msemaji wa shirikisho hilo. Sasa BASATA wameamua kulima nyundo ambao kwa namna moja ama nyingine wengi hawakuitarajia. Sasa Steve alisema yeye hawezi kung'atuka kwa namna yoyote ile na wala hawezi kuondoshwa na mtu wa yeyote yule kihunihuni katika sehemu hiyo ambayo alipewa ili alizungumzie. Sasa uamuzi uliotoka katika chama cha muziki nchini Tanzania, nikimaanisha baraza la muziki nchini Tanzania, BASATA, wao waliandika barua inayosomeka hivi, nitanukuu kama ilivyotolewa. Wanasema yahusu uamuzi wa baraza la juu ya mgogoro ndani ya shirikisho la muziki nchini Tanzania. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa mujibu wa vifungu namba 4 kwenye mabano 1 cha kwanza na P na 4A vya sheria sura 204 vikisomwa kwa pamoja na kanuni ya 19 ya kanuni za baraza, iwapo sijui namba G namba 43 2010 mwaka 2018, inasema imepewa mamlaka ya kusajili na kusuluhisha migogoro ya wasajiliwa wake yakiwemo mashirikisho ya sanaa nchini. Ikumbukwe kuwa hivi karibuni kuliibuka mgogoro mkubwa sana katika shirikisho la muziki Tanzania uliohusisha uteuzi wa msemaji wa shirikisho hilo Bwana Steve Mengere ama Steve Nyerere. Kutokana na mgogoro huo, baraza liliitisha kikao mnamo tarehe 23 Machi mwaka 2022 kilichofanyika katika ofisi za baraza. Lengo la kikao hicho lilikuwa ni kupata kiini cha mgogoro huo ili kutafuta ufumbuzi kwa mujibu wa sheria na katiba ya shirikisho. Aidha, viongozi wa shirikisho walieleza kuwa uteuzi wa Bwana Steve Nyerere ulifanyika tarehe 1 Machi mwaka 2022 ambapo viongozi wa shirikisho ambao ndio bodi ya utendaji walikaa kikao na kufanya uteuzi huo kwa mujibu wa kipengele cha 62.8a cha katiba ya shirikisho. Kutokana na maelezo tajwa hapo juu, baraza limejiridhisha kuwa bodi ya utendaji ya shirikisho lilifanya kikao chake mnamo tarehe tajwa katika ukumbi wa bodi ya filamu na kufanya uteuzi huo. Hivyo baraza linaendelea kuifanyia kazi taarifa zilizowasilishwa na viongozi wa shirikisho pamoja na kufanyia kazi hoja za wajumbe waliohudhuria kikao hicho na litatoa uamuzi wake mapema iwezekanavyo. Kuhusu msemaji, hapa ndo palipokuja kuwa na mziki sasa. Anasema kuhusu msemaji wa shirikisho aliyeteuliwa Bwana Steven Mengere, baraza linatoa maelekezo asianze kutekeleza majukumu ya nafasi hiyo hadi hapo itakapoamuliwa na baraza. Maelezo haya ndiyo yaliyopatikana katika barua ambayo imetolewa na BASATA na imesainiwa kabisa hapa na kaimu katibu mkuu mtendaji Bwana MS Mniko, na nakala imeenda kwa katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao tayari imeshapelekwa. Sasa hii imekuwa ni habari ambayo imepokelewa kwa namna tofauti tofauti na watu wengi sana, wadau wa burudani, kwa sababu kila mmoja alikuwa na nafasi yake ya kusapoti, kila mmoja alikuwa na sehemu yake alikoegemea. Sasa asilimia kubwa ya watu Wamepokea kwa namna tofauti tofauti, huku wale ambao walikuwa hamuhitaji Steve yake wamekuwa wakifurahia ushindi, lakini wale ambao walikuwa wanamuhitaji wakilia. Sasa kitu kilichowafurahisha wengi zaidi ni Steve Nyerere yeye mwenyewe akaamua aishare hiyo barua iliyotolewa na BASATA, akaweka katika ukurasa wake wa Instagram na kusema pole jirani, kazi iendelee, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Amesema yaliyopita amepita, maisha yaendelee, huku wengi hapa wakimtag Steve Nyerere kwamba huenda anampa pole Mwana FA kutokana na kauli alizokuwa amezitoa katika place yake. Of course alitoa kauli nzito sana na alitoa kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine inategemeana na mtu utazipokea vipi. Kwa wale ambao wanaweza kuwa na jazba na hawajazoea maneno, basi anaweza akachukulia tofauti kabisa. Sasa usemi huu wa baraza la muziki la sanaa nchini Tanzania, nikimaanisha BASATA, hii ni kwa mujibu wa kikao walichokaa wao tarehe 23. Ina maana inakuja kueleza wazi kwamba wamesikia na wameelewa na wametambua kinachoendelea katika shirikisho la muziki nchini Tanzania. Hivyo wakiendelea kutafutia ufumbuzi ndipo itakapokuja kutoa maamuzi kwa haraka iwezekanavyo. So kwa lugha nyepesi, wamesitisha shughuli za Steve kwanza ili wajiridhishe na kikao kingine kifanyike kwa baraza. Tukiangalia kwa baadhi ya wasanii wengi wa hip hop walisha ingiwa na hasira kubwa zaidi. Kwa mfano tumeona interviews wamefanya watu kama kina Wakazi wamefanya interview tofauti tofauti nyingi nyingi, lakini pia Mwana FA alizungumza siku hiyo, ambaye ndiye ameonekana mbaya zaidi baada ya kutoa masaa 48 ya Steve kwa shirikisho kuleta ufafanuzi juu ya hoja hiyo na namna ambavyo wao walimpata huyo kiongozi. Lakini pia Steve naye akatoa masaa 48 kwa wote, akina Nei, akina nani, kuomba radhi kwa watu wengine, wana muziki na watu wengine na staff kaa hizo, ili waweze kuomba radhi kwa watu waliowakosea. So hii imegeuka, wengi wanauliza sasa ni nani hapa kati ya Mwana FA na Wakazi au Nyerere aliyeshinda ni nani? So Steve Nyerere hajatolewa katika nafasi yake, ila amesitishwa asiendelee na utekelezaji wa majukumu yake mpaka pale Baraza la Sanaa nchini litakapojiridhisha na kutoa majibu hivi karibuni. Of course, kikundi cha muziki wa Bongo Flava asilimia kubwa hawakukubaliana na Steve Nyerere, huku wale wa dance, taarab, lakini pia na baadhi ya wasanii pia wa Bongo Flava hao hao wa kike walisapoti uwepo wa Steve Nyerere, huku wakiamini katika shirikisho hilo watu wanajitizama wenyewe, hakuna haki na stuff kama hizo. So ashukuriwe Mungu kwa sababu ni kama serikali inaingilia kati hivi, kwa sababu tayari tunazungumzia BASATA, hii ni mkono wa serikali moja kwa moja, ingawa ni baraza lakini bado liko katika upande wa serikali moja kwa moja. Bado pia jambo ambalo limefanyika ni kwamba nakala imeenda kabisa kwa kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, ambao moja kwa moja pia tunaizungumzia serikali. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Nadhani vuguvugu sasa linaenda kupoa taratibu. Weacha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakaokutana hapa hapa. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification na kubonyeza alama kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.